Lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala. Anasema al-muallif rahimahullah ta'ala: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati,
Ewe mwenye kuniuliza mimi kuhusu madhhabu yangu na itikadi yangu.
Huu ni uslubu wa tashwiq, kumtia shauku msikilizaji juu ya kile ambacho atakizungumza baadaye. Ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu,
Aruzukiwe uongofu yule anayeuliza kwa lengo la kutaka kuongokewa.
Isma' kalama muhaqqiqi fi qawlihi,
Sikiliza maneno ya mwenye kuhakiki mambo kwa dalili zake katika beti zake.
Hapa nasema fi qawlihi, nakusudia katika hii manzuma, kwa sababu alqawlu yutlaqu ala ma huwa a'ammu min al-lafz. Qawl hutalikiwa kwa lile lilikuwa lenye kuenea zaidi kuliko kutamka. Mara nyingine hukusudiwa ni matamko na mara nyingine hukusudiwa maandishi, kadhalika ishara, kadhalika kitendo. La yanthani anhu wala yatabaddalu,
Hatetereki kuyawacha maneno hayo wala habadiliki.
Yani la yatazaza, la yatazazau bimaana la yanthani wala yatabaddalu wala yamtani'u an dhalik, ay la yatrukuhu lighayrihi. والمقصود هنا الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة، مقصودية الكتاب والسنة وفهام وسلف وأمة. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل,
Kuwapenda maswahaba wote ndiyo madhhabu yangu, na kuwapenda watu wa karibu, yani jamaa, ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mapenzi hayo ninajikurubisha. Alqurba, watu wa karibu, kwa maana wakeze Mtume, watoto wake, ami zake, wajukuu zake na Banu Hashim kwa ujumla katika wale Waislamu. Hawa ndio Ahlul Baiti.
Walikullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiq minhum afdalu,
Na maswahaba wote wana cheo, nafasi na fadhila zenye kung'aa, lakini Abu Bakari radhiyallahu anhu miongoni mwa hao maswahaba yeye ni mbora zaidi.